You adoration, oh God. Tunakupa sifa za mioyo yetu, tumekupa ibada ya sifa wakati huu. Tunaomba Bwana ukakubali, ukakubali Roho Mtakatifu, ukakubali sifa za mioyo yetu, ukakubali sifa za mioyo yetu, oh God. Oh Jehova, tumekupa sifa zetu ukiwa katika kiti chako cha enzi, tunakutazamia macho yetu Bwana, ukatutendee, ukatende mambo makuu katika maisha yetu, ukatende mambo ya ajabu katika familia zetu.
The Holy Spirit in the house. We are already receiving this holy power. As we are going to welcome the man of God. It's because the word of God has told us, those who will seek me, I'll be seen there. But when we believe our God has already given us the Holy Power. Hallelujah.
Jesus, we worship you, Lord.
Let us listen the word of God. Let us listen our God.
Oh, Jesus.
Lift your hands as you listen to God.
We worship you, Lord.
Inua mikono yako unapomsikiza Bwana.
Oh,
Inua mikono yako unapomsikiza Bwana. God is speaking. The Holy Spirit is speaking.
hallelujah.
We honor you, God. We honor you, God. Thank you, the Holy Spirit of God. Thank you, the power of God. Thank you, the power of God.
Bwana wangu, peke yangu sitaweza, uwepo wako Bwana uwe nami. Ombi langu Bwana wangu, peke yangu sitaweza, uwepo wako Bwana uwe nami. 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 Ombi langu Bwana wangu, peke yangu sitaweza, uwepo wako Bwana uwe nami. Ombi langu Bwana wangu, peke yangu sitaweza, uwepo wako Bwana uwe nami.
Uwepo wako Bwana uwe nami. Kanisa, Bwana asifiwe.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
We are going to welcome the man of God. Na tunaenda kukaribisha neno la Bwana kwa njia tofauti. We have prayed, tumeomba Mungu atupe Roho Mtakatifu. Ashatupea. Hivyo saa hii si wakati wa kuomboleza, ni wakati wa kushukuru. Maandiko inasema baada ya Waisraeli kushangilia sanduku la agano, waliopigana na wao waliogopa. We are going to celebrate because the God has sent a message to us today.
Oh yes. Oh yes.
Hallelujah.
Amen.
Taimba kawimbo kadogo ya furaha ya kushangilia, alafu tutabomoa mbingu za kuzimu, tubomoe madhabahu ya kuzimu kupitia kushangilia.
Oh yes.
Hallelujah.
Hallelujah.
Shangilia Yesu, shangilia.
Shangilia Yesu, shangilia Yesu.
You cannot celebrate like that. Tunapoimba huu wimbo wa kushangilia, sitaki kuona mtu amesimama. Jaribu kutembea, jaribu ku just make a small movement. Because you are going to celebrate, create the environment. Bwana asifiwe. Ambia mwenzako nipe space.
Nipe space.
Mwambie nataka space.
Nataka space.
Kwa sauti mwambie nataka space.
Nataka space.
Shangilia Yesu, shangilia Yesu.
Shangilia Yesu, shangilia Yesu.
Shangilia Yesu, shangilia
Hallelujah. Hallelujah, sir.
Amen.
Yeah, ni vyema kufurahia uweponi mwa Bwana.
It is good to be glad in the presence of God.
I'm told there are two misconceptions in Christian life.
Ninaambiwa kuna mambo mawili ambayo yanakanganya ama yanakanganya watu katika Ukristo.
That as Christians we should not have fun.
Lakini kwetu sisi Wakristo
The two misconceptions
vitu hivyo viwili
is one, that Christians should not have fun.
ya kwamba Wakristo hawatakikani kufurahia,
And the second one, that
na ya pili
we are only called to come on to church on Sundays.
ni kwamba sisi inatakikana tukuje kanisani Jumapili peke yake.
So I'm glad that today we have overcome those misconceptions
Leo nafurahia kwamba tumeweza kuyashinda hayo mambo mawili,
as we enjoy and have fun in the presence of the Lord.
vile tunaendelea kufurahia kukaa katika uwepo wa Mungu.
That is the purpose of God calling us his sons and daughters,
Hiyo ndio lengo ama kiini haswa Mungu anatuita,
that we may enjoy in his presence.
ili tuweze kuburudika katika uwepo wake,
We may have fun,
tuweze kukua na furaha, tukuwe na furaha
have joy as we reign in his presence.
tunapokaa katika uwepo wake.
Hallelujah.
Amen.
That our joy is not only found on Sundays when we come to church,
Ya kwamba furaha yetu haitapatikana Jumapili peke yake wakati tunakuja kanisani,
that we shall reign to be Christians every day wherever we are.
ya kwamba tutabaki kukuwa Wakristo kila siku mahali ambapo tupo.
Hallelujah.
Amen.
So this morning I'm glad to stand and share before you
Asubuhi ya leo niko na furaha kusimama na kuweza kuhubiri mbele yenu
and share the purposes of God upon our life this day.
na kuweza kuzungumza kuhusu mapenzi ya Mungu katika maisha yetu siku ya leo.
I'm glad whenever we gather and see ourselves aligned to the presence and to the purposes of God.
Nafurahia kuona ya kwamba tumekusanyika kuweza kuunganika na mipango ya Mungu katika maisha yetu,
Because God shall never gather his people in vain, but he has a purpose.
kwa sababu Mungu hata wakusanyisha watu wake bure, lazima ako na malengo.
That's why he has gathered us this morning.
Ndio maana ametukusanyisha asubuhi ya leo.
So as we read the word of God, I want us to stand up
Basi tunaposoma neno la Mungu, naomba tuweze kusimama.
and get to our books in the book of Matthew chapter 16, verses 16.
Tufungue vitabu vyetu katika kitabu cha Mathayo Mtakatifu,
Verse chapter 16, verses 16.
mlango ule wa 16 mstari wa 16. Mathayo mlango wa 16 na mstari ni ule wa 16.
Jesus had asked his people, who do they say, or who do men say who he was? In verse 13, Jesus had asked of who men say who he is.
Katika mstari wa 13 Yesu aliuliza watu, je, watu husema mimi ni nani?
In 16, he says, Simon Peter answered and said, you are the Christ, the Son of the living God.
Mstari wa 16 Simioni akajibu akasema, wewe ndiye Kristo mwana wa Mungu aliye hai.
Jesus answered and said to him,
Yesu akamjibu akamwambia,
blessed are you, Simon Bar-Jonah,
heri wewe Simioni Bar-Yona,
for flesh and blood has not revealed this to you, but
kwa kuwa mwili na damu havijakufunulia hili,
my Father who is in heaven.
lakini Baba yangu aliye mbinguni.
And I am also say to you that you are Peter, and on this rock I will build my church.
Nami nakwambia wewe ndiye Petro, Juu ya mwamba huu nitajenga kanisa langu,
Na and the gates of hell shall not prevail against it.
na milango ya kuzimu
And I will give you the keys of kingdom of heaven, and whatever you bind on earth will be bound in heaven, and whatever you loose on earth will be loosed in heaven.
haitalishinda. Nami nitakupa wewe funguo za ufalme wa mbinguni, na lolote utakalolifunga duniani litakuwa limefungwa mbinguni, na lolote utakalolifungua duniani litakuwa limefunguliwa mbinguni.
24 says,
Mstari wa 24 unasema,
Then Jesus said to his disciples,
basi Yesu akaelezea wanafunzi wake,
If anyone desires to come after me,
mtu yote anayetaka kunifuata
let him deny himself and take up his cross and follow me.
na ajikane mwenyewe na ajitwike msalaba wake anifuate.
For whoever desires to save his life will lose it.
Kwa kuwa mtu atakaye kuiokoa nafsi yake ataipoteza,
And whoever loses his life for my sake will find it.
na mtu yoyote atakayepoteza nafsi yake kwa ajili yangu ataiona.
For what profit is it to a man if he gains the whole world and loses his own soul?
Kwani atafaidiwa nini mtu akiupata ulimwengu wote na kupata hasara ya nafsi yake?
What will a man give in exchange for his soul?
Au mtu atatoa nini badala ya nafsi yake?
For the Son of Man will come in the glory of his Father with his angels, and then he will reward each according to his works.
Kwa sababu mwana wa Adamu atakuja katika utukufu wa Baba yake pamoja na malaika zake,
Assuredly I say to you, there are some standing here who shall not taste death till they see the Son of Man coming in his kingdom.
ndipo atakapomlipa kila mtu kwa kadri ya matendo yake. Amin nawaambieni, pana watu katika hawa wasimamao hapa ambao hawataionja mauti kabisa, hata watakapomwona Mwana wa Adamu akija katika ufalme wake.
Father, we come before thy throne this morning. Unto your name we call this morning, Father. Your word tells us, O Lord, that you establish your kingdom through your name, through your word. And the same we call unto you this morning, Lord, that you may establish us. You may establish our lives. That, O Lord, in you, our church, our lives, our families shall be established, Lord. As ACC, Lord, we establish this church unto you, unto your name. Unto your presence we reign, that you may establish, build us to be founded on the rock, on the foundation of your name. For all glory and honor, Lord, is unto you. For you are God, our Father, our Redeemer, our Savior. In the mighty name of Jesus Christ, Lord, we call on you, we hold unto you this morning.
Amen.
Have your way. Have your way through your word.
Yes, Lord.
Reign, Lord, in your word. Manifest your glory, your power.
Ndio Bwana.
Establish us, O Lord.
Yes, Lord.
Build us. Just as you build the early church unto your name, unto the foundation, unto the rock of thy servant Peter, we call on you that you may establish us.
Yes, Lord.
We worship you, we adore you. For it is in Jesus Christ's name we do pray and believe. Amen.
Amen. Amen.
You may be seated in the presence of God.
Tunaweza kaa katika uwepo wa Bwana.
So this morning,
Asubuhi ya leo,
just as our brother Isaac had told us
kama vile ndugu yetu Isaac alituambia
that we should surrender our lives to be built,
ya kwamba tuweze kujisalimisha maisha yetu kuweza kujengwa,
that we may be vessels of God's kingdom,
tuweze kukua vyombo vya ufalme wa Mungu,
that God may establish his kingdom unto us.
ili Mungu aweze kujenga ufalme wake katika maisha yetu.
In this scripture that we have read,
Na haya maandiko ambayo tumesoma,
The children of God are being asked who Jesus is.
Watoto wa Mungu wanaulizwa Yesu ni nani?
As the multitudes were gathering unto him,
Kwa sababu kulikuwa na umati ambao ulikuwa unamzunguka Yesu.
Jesus is asking, who do they say he is?
Yesu anauliza, je, watu wanasema mimi ni nani?
And when they had not revealed his true identity,
Na basi waliposhindwa kutambua nafsi yake yeye ni nani,
he turns unto his disciples and asks who he is.
aligeuka kwa wafunzi wake na akauliza, je, mnasema mimi ni nani?
So this verse is referring to Peter having now disclosing who Jesus is
Basi andiko hili linaonyesha vile Petro anavyosema Yesu ni nani,
and revealing the true identity of Jesus Christ.
na anaonyesha ukweli uhalisia wa Yesu Kristo.
The same I have come to ask us this morning.
Hivyo hivyo nimekuja kuwauliza asubuhi ya leo.
Who do we say Jesus is
Je, tunasema Yesu ni nani?
as we call ourselves Christians,
Tunapojiita sisi wa Kristo, watoto wa Mungu,
as children of God? What is our identity in this Christian lifestyle?
je, ukweli wetu ama sisi ni kina nani katika Ukristo?
What is our position? What is the identity that we call ourselves as we call ourselves Christians?
Nafasi yetu ni gani? Nafasi yetu ni gani katika Ukristo?
Who do we say Christ is?
Je, tunasema Yesu ni nani?
And who do we say God is upon our life?
Je, na tunaposema Yesu ako juu yetu tunamaanisha nini?
So Peter is disclosing the identity of Jesus Christ.
Basi Petro anatambua ama anaeleza ule Yesu ni nani.
The same way God is disclosing himself unto us this morning.
Vivyo hivyo Mungu anajifunua katika maisha yetu asubuhi ya leo.
He wants to disclose his plans upon our life.
Anataka kujitambulisha na mipango yake katika maisha yetu.
And is disclosing his truth.
Anajidhihirisha ukweli wake.
That's why Jesus is telling the disciples
Hivyo ndio maana Yesu anawaambia wanafunzi
that his true identity cannot be revealed through mankind.
ya kwamba ukweli wa yeye ni nani hauwezi kuonekana kibinadamu,
It's only through God himself.
ni kupitia kwa Mungu peke yake.
And we are told when he was leaving, he granted us and he told us, he leaves us his name and his spirit.
Na kabla hajaenda alisema ameacha mambo mawili, ameacha jina lake na akaacha roho yake.
So his name and his spirit
Basi jina lake na roho yake
is able to disclose his true identity unto our life.
inaweza kutambulisha ukweli wake katika maisha yetu.
So as we go through this scripture,
Basi tunapopitia andiko hili,
I want us to reflect, who do we call ourselves as?
nataka tuweze kufanya reflection, sisi tunajiita nani
And who do we say Christ is upon our life?
na tunasema Yesu ni nani katika maisha yetu,
And has he revealed his true identity unto our lives?
na je amejitokeza akatueleza ukweli wake yeye ni nani katika maisha yetu?
Has he revealed his plans unto our life?
Amefunua mipango yake katika maisha yetu.
Are we able to learn his truth?
Tunajua ukweli wake
That as children of his kingdom,
kama watoto wa ufalme wake,
we may walk in his truth
tuweze kutembea kwenye ukweli wake kulingana na maneno ya na andiko lake.
according to his word. Hallelujah.
Amen.
So he's telling us that
Basi anatuambia
when we reveal his true identity,
ya kwamba tukitambua ukweli wake,
whatever you ask,
kile ambacho utauliza
you shall be able to get.
utaweza kupokea,
You shall be able to drink his cup
utaweza kukunywa kwa kikombe chake
for his glory to reign and manifest upon our life.
ili utukufu wake uweze kutawala katika maisha yetu.
That when Peter is identifying the true identity of Jesus Christ,
Basi wakati Petro yeye anatambulisha ukweli halisi wa Yesu,
Jesus is declaring
Yesu anatangaza
that he becomes a rock
ya kwamba yeye anabadilika kukuwa mwamba na kanisa la Yesu
and his church shall be built on his.
litaweza kujengwa juu,
That no gates of hell shall ever prevail,
ya kwamba milango ya kuzimu itashindwa kuishinda,
and the keys of the kingdom of heaven shall be granted unto him.
na ufunguo za mbinguni Kwake.
And that whatever he binds on earth shall be bound in heaven.
Na kila atafungia duniani kitafungwa mbinguni,
And whatever he looses
na kile atafungua
shall be set loose unto heaven.
na pia kitafunguliwa pale mbinguni.
Hallelujah.
Amen.
So the identity of Jesus Christ
Basi uhalisia wa Yesu,
is now establishing the identity of Peter.
hiyo ndio inafanya tuweze kumwelewa Peter.
And now being given the power of establishing the church of Jesus Christ.
Na basi kupitia kwa hiyo anapatiwa nguvu ya kuweza kusimamisha kanisa la Kristo.
So I have come to challenge you this morning
Kwa hivyo asubuhi ya leo nimekuja kuwapatia changamoto kama Wakristo,
that as Christians, when we understand our true identity,
tukijielewa sisi ukweli wetu ni gani,
the kingdom of God, the church of God,
basi ufalme wa Mungu na kanisa la Mungu
is established unto our life.
inaweza kusimamishwa na kujengwa katika maisha yetu.
Hallelujah.
Amen.
So I want us to talk about establishing our Christian lifestyle,
Basi ningependa tuweze kuzungumza kuweza kujijenga katika maisha yetu ya Ukristo.
because our lifestyle is key as Christians.
Basi kwa sababu vile tunaishi sisi ni muhimu sana kama Wakristo.
It can make us build the church of God, or can make us break the church of God.
Vile sisi tunaishi inaweza jenga kanisa la Mungu na inaweza haribu kanisa la Mungu.
Our lifestyle as Christians
Maisha yetu kama sisi Wakristo
can expand the kingdom of God
inaweza kuongeza ufalme wa Mungu ama kuvunja.
or destroy it. Our lifestyle,
Vile tunaishi,
our identity
ukweli wetu
can either break the kingdom of God
inaweza kuvunja ufalme wa Mungu, kuvunja kanisa la Mungu
or break the church of God or make it to stand.
ama kuifanya isimame.
So that's why every individual's life is so important.
Basi ndio maana kila maisha ya mtu yako muhimu.
Every member, every leader, every church.
Kila mmoja wetu, kila kiongozi, kila mtu ni muhimu.
Our lifestyle is so important.
Maisha yetu yako muhimu
Because this is where God builds his church up from.
kwa sababu hapo ndio Mungu huwa anajenga kanisa lake.
This is where you establish the kingdom of God.
Hapo ndio Mungu huweza kusimamisha ufalme wake.
Because your identity will guide others unto the kingdom of God.
Kwa sababu vile wewe unajiona itaongoza wengine
How you live in hope, how you live
basi waweze kuishi na kukua na tumaini.
will attract others to the kingdom of God.
Vile unaishi itafanya wengine wavutiwe katika ufalme wa Mungu.
So I want us how to reflect on how do we know Jesus Christ?
Basi ningependa tutafakari na tuangalie, je, tunamjua Yesu kivipi?
How do we know our God?
Je, tunamjua Mungu wetu kivipi?
As Christians, as born again children of God.
Kama Wakristo ambao wameokoka,
If Jesus will come unto us today,
kama leo Yesu atakuuliza,
who do we say he is?
je, tutasema Yesu yeye ni nani?
Who do we say God is?
Tutasema Mungu ni nani?
Because when we realize his true identity,
Basi tukiweza kutambua ukweli kamili,
he will reveal unto us his promises, his plans.
basi ataweza kutufunulia mipango yake katika maisha yetu.
And we shall live a hopeful living
Basi tutaweza kuishi maisha ambayo yako na tumaini
throughout our lifetime.
maisha yetu yote.
So the identity of Jesus Christ guides us to hopeful living.
Basi kumtambua Yesu kunatufanya sisi kuweza kuishi maisha ya tumaini.
We shall hold unto our faith,
Basi tutaweza kuishikilia imani
having hope
tukiwa na tumaini
through the plans that he has for our lives.
kupitia mipango ambayo ako nayo katika maisha yetu,
Because his plans or his promises tell us who he is.
kwa sababu mipango yake, zile ahadi zinatuelezea yeye ni nani.
His promises are telling us that whatever we declare on this earth
Basi mipango yake na kusudi lake nasema ya kwamba kile tutatangaza hapa duniani
shall reign even in heaven.
basi kitatangazwa pia mbinguni.
That whatever we lose on this earth
Kila tunafungua hapa duniani
shall be set loose even in the heaven.
kitafunguliwa pia mbinguni.
So when we know the true identity of Jesus Christ,
Basi tukichambua ukweli halisia wa Yesu,
we become overcomers. We become
basi Changamoto zote tutashinda,
And no trial, nothing can set us aside.
na hakuna jambo ambalo litatutenganisha.
Or nothing shall draw us back
Basi hakuna kitu kitatutenganisha
from moving forward unto the promises of God.
katika kwenda mbele katika ahadi za Mungu.
So I've come to challenge you this morning.
Asubuhi ya leo nimekuja kuwapatia changamoto.
What is it that is fighting over your life?
Je, ni kitu gani kinakupiga vita?
What is it that is drawing you back from the kingdom of God?
Kitu gani kinakuvuta nyuma?
What is drawing you from the promises of God as a child of God?
Ni kitu gani kinakutoa kwa mipango ya Mungu? Wewe ni mtoto wa Mungu.
What is this that is making you run away from His way?
Ni kitu gani ambacho kinakufanya unakimbia?
Is it that you have not known His true identity?
Je, ni kwa sababu haujatambua ukweli wa Yesu?
You have not known who He is.
Umeshindwa kumtambua yeye ni nani?
Some of us are drawing children of God away from our lives.
Wengine wetu tunafukuza watoto wa Mungu katika maisha.
Our lifestyle
Maisha yetu
is drawing people from God.
inafanya watu wamkimbie Mungu.
The things that we do, the things that we say,
Yale mambo tunafanya, yale mambo tunatenda
are making people run away from the kingdom of God.
yanafanya watu wanamkimbia Mungu.
So is it that we have not known the true identity of Jesus?
Je, ni kwa sababu hatujajua Yesu ni nani?
Because when we know,
Kwa sababu tukijua
the church is established unto our life.
kanisa litasimamishwa vizuri.
Just as Peter is being set as the foundation of the living church of God.
Kama vile Petero alivyowekwa kuwa foundation ya kanisa.
The church is being established unto his knowledge, unto his name.
Kanisa linaweza kujengwa kwa Petero.
So what reference does the church have over your lifestyle as a Christian?
Je, ni mabadiliko gani yamesababishwa na wewe kukua kwenye kanisa?
Hallelujah.
Amen.
Peter's confession on the faith in Jesus
Petero kukiri imani yake kwa Yesu
is leading unto the promises of God
inaongoza kupelekea mipango ya Mungu
as the Messiah.
kama Yesu ambaye ni Mesia.
Because Jesus is acknowledging him
Kwa sababu Yesu anamtambua yeye sasa
and making a declaration
na anatangaza
of being the foundation of the church of God.
ya kwamba Peter atakuwa ndiye msingi wa kanisa.
So your confession as a child of God,
Basi wewe kumkiri katika wewe kuwa mtoto wa Mungu,
your faith in Jesus Christ
imani yako kwa Yesu Kristo
can make today's church.
inaweza kufanya kanisa la leo,
It can make tomorrow's church
inaweza kutengeneza kanisa la kesho.
be built around your lifestyle.
Inajengwa kupitia kwa yale maisha yako unaishi.
That when the generations come,
Kwa kizazi ambacho kitakuja
shall be making reference unto your name.
itakuwa kinaangalia na kuzungumzia kuhusu imani yako, maisha yako,
That ACC was built because of sister so-and-so.
ya kwamba kanisa la ACC lilijengwa kwa sababu ya dada yule na yule,
The Dagahaley church was built because of brother so-and-so.
ya kwamba kanisa la Dagahaley lilijengwa kwa sababu ya ndugu fulani fulani.
Or this thing stood out because of our brother so-and-so or our sister.
Mambo haya yalikuwa ya utofauti kwa sababu ya ndugu fulani fulani,
For the glory of God.
kwa utukufu wa Mungu.
So we need to be so careful as Christians
Basi inatakikana tukue makini sana kama Wakristo,
on the foundations that we lay as children of God.
kama misingi ambayo tunaweka kama watoto wa Mungu.
Jesus is laying the foundation of being the rock.
Yesu anaweka foundation ya mwamba.
Just as Peter is also laying the foundation of the house of God.
Kama hivyo hivyo Petero anaweka msingi wa nyumba ya Bwana.
Because you find out that after discovering Jesus Christ,
Kwa sababu unatambua baada ya yeye kumtambua Yesu ni nani,
Peter started teaching about the suffering of Christ.
basi Petero akaanza kuzungumza kwa sababu kuhusu mateso ya Yesu.
He's already revealed unto what is coming to happen.
Maana alishatambua kwamba yale ambayo yataenda kufanyika.
So the true identity of Jesus Christ
Kwa sababu ukweli halisi Wa Yesu Kristo
is revealing unto him the future and the end that is coming.
Unamtambulisha kwa akili yake yale mambo yatakuja kwa Yesu Kristo.
So when you discover your identity,
Ukigundua uhalisia wako,
you start focusing onto the future that is coming.
Unaanza kuangalia maisha yajayo.
And the thing that surrounds you becomes non-bother to you.
Na yale mambo yanakuzingira hayatakuwa yatakushikilia tena.
The challenges, the trials that you face
Zile changamoto na majaribu ambayo yamekuzingira Hayatakuwa yanakushikilia tena.
shall not become a bother to your life. Because you start focusing and pressing on to the mark the promises that God has set before you.
Kwa sababu Kwa sababu unaanza kushughulika na kuangalia peke yake kwa yale mambo ambayo Mungu amekuitia.
So we fall because of the situations, because of the circumstances that are surrounding our life.
Tunaanguka kwa sababu ya yale mambo yametuzingira katika maisha yetu.
Fail to focus onto the promises of God.
Tunashindwa kuitazamia ahadi Mungu ametuwekea.
Hallelujah.
Amen.
So the identity of Jesus Christ
Basi ukweli halisia wa Yesu
guides us how to live both in relationship with God and with men.
Inatufundisha jinsi gani tutaishi katika uhusiano wetu na Mungu na uhusiano wetu na watu wengine.
So Peter is now established himself as a true apostle of the kingdom of God.
Petero yeye anaweza kujijenga kama mtumishi wa kweli katika ufalme wa Mungu.
He starts knowing how to walk in this journey of salvation.
Anafundishwa sasa jinsi anaweza kutembea katika maisha haya.
Starts establishing himself
Anaanza kujijenga
as a true servant in the kingdom of God
kama mtumishi wa kweli katika ufalme wa Mungu
for his glory and power
kwa ajili ya utukufu wa Mungu
that is aligned to the promises of Jesus Christ.
Ambayo iko imeambatana na ile mipango ya Yesu katika maisha yake.
Hallelujah.
Amen.
So why do we fall?
Je, ni kwa nini tunaanguka?
It's because we have not found our true identity.
Ni kwa sababu tumeshindwa kugundua ukweli wetu kamili.
When we identify ourselves,
Tunapojishughulisha, tunapojisemea sisi,
we align to the promises
tunaweza kuenda katika mipango ya Mungu
and start focusing onto the future that God has set before us.
Na kuweza kutazamia yale maisha yajayo Mungu ametuwekea,
And be able now to know how to relate to God
na kuweza kujua jinsi ya kuishi na Mungu
and how to relate with men that God has put before us.
Na kukuwa na ushirika na wale watu ambao Mungu ameweka kando yetu.
So identity is very expensive.
Basi kujitambua ni ghali,
You have to fight for it.
Lazima uipiganie.
Look at what Peter is going through
Angalia yale Peter anapitia
to find his true identity.
Kuweza kujitambua yeye ni nani.
The quality of your lifestyle as a Christian
Basi dhamira ya maisha yako wewe kama Mkristo
is so expensive
iko ghali sana,
because it gives you true value of who you are.
Maana inaonyesha dhamana yako iko kiwango gani.
So you pay the price.
Kwa hivyo lazima ulipie gharama.
That's why you find that Jesus is now declaring
Basi unaona Yesu sasa anatangaza
that whoever desires to come unto him,
kwamba yoyote ambaye anatamani kukuja kwa Yesu,
in verse 24,
katika mstari wa 24,
must deny himself
lazima ajikane
and take up the cross and follow him.
Na achukue msalaba wake na amfuate Yesu.
So there is denial
Kwa hivyo lazima ujikane
and taking up of the cross
na kuchukua msalaba
so that you may find true identity of Jesus Christ.
Ili uweze kupata ukweli wako kamili wa Yesu Kristo Na kumfuata.
As you follow him. For whoever desires to save his life
Yule ambayo atasimama kutetea maisha yake
must lose it.
Basi ataipoteza.
So when you want to find your life as a Christian,
Basi kama unataka kupata maisha yako kama Mkristo wewe,
Jesus is declaring that you must lose it first.
Basi Yesu anatangaza ya kwamba lazima uipoteze kwanza.
And first you must deny yourself.
Lazima ujikane kwanza wewe.
So there's denial and losing
Basi kuna kujikana na kupoteza
for you to find true identity.
Ili uweze kupata ukweli wako kamili.
So he goes ahead and says,
Anaenda mbele na anasema,
for what profit is it for a man if he gains the whole world and loses his own soul?
kwa kuwa mstari wa 24, mstari wa 24,
27, 26.
26, kwani atafaidiwa nini mtu akiupata ulimwengu wote na kupata hasara ya nafsi yake? Au mtu atatoa nini badala ya nafsi yake?
So if you want to gain the world,
Basi ukitaka kuipata dunia,
then you lose God or you lose Christ.
basi unampoteza Yesu.
So then when you find Christ,
Basi ukimpata Yesu,
you have to lose the world.
basi unapoteza ya dunia.
And this is where now we get confused as children of God.
Na hapa ndio tunapata kuchanganyikiwa kama Wakristo.
Because we want to gain the world, and the same way we want to find true identity in Christ.
Maana tunataka kupata ya dunia na pia tunataka kupata ya Yesu.
But Jesus is saying we must lose ourselves, or we lose the world for we to find his true identity.
Lakini Yesu anasema lazima kuweza kupoteza ya dunia kuweza kumjua yeye ni nani.
For the Father will reward us
Kwa sababu Baba ataweza kutupatia thawabu
through his angels
kupitia malaika wake,
according to the works that we do.
kupitia kwa zile kazi ambazo tumefanya.
So when we establish our true identity
Basi tukiweza kujua ukweli wetu halisia,
and allow God to build the church,
tumkubali Yesu aweze kujenga kanisa lake,
God the Father
Mungu Baba
rewards us according to what we have done.
ataweza kutupatia thawabu kulingana na kile ambacho tumefanya.
Hallelujah.
Amen.
So for we to find true identity,
Kwa wewe kujua ukweli kamili,
there is denial, there is losing.
lazima kuna kujitolea ama kujikana na kuna kupoteza.
So selfish minds
Basi akili ya kukua selfish
blocks the power of God reigning in our life.
inafungia Mungu kuweza kutawala maisha yetu.
So we must become selfishless.
Ni lazima tukue watu wa kuachilia haraka.
We must not be selfish
Tusikuwe watu wa choyo na nafsi zetu,
for we to attract the true identity of Christ.
ili sisi kuweza kutambua ukweli kamili wa Yesu.
We must be able to pay the price
Lazima tukue tayari kulipia gharama kwa ajili ya kujikana.
by denial. So there are things that we must deny ourselves,
Basi kunavyo vitu lazima ujikane nazo,
because self-denial is a key principle in this kingdom of God.
maana kujikana kwa nafsi yako ni nguzo kamili katika ufalme wa Mungu.
It's a key principle.
Hiyo ni nguzo ya muhimu,
Because God is establishing his kingdom through self-denial.
kwa sababu Mungu anajenga kanisa lake ama ufalme wake kupitia kwa kujikana kwako.
First, he's denying himself his beloved Son, Jesus Christ.
Lazima kwanza yeye alianza kwa kujikana yeye na kuachilia Yesu
For our sake, he's giving his beloved Son.
kwa ajili yetu, akampatia Yesu Kristo.
So he's denying his comfort with his Son
Anajitolea, anaachilia mtoto wake kwa ajili yetu, kwa ajili ya wokovu wetu.
for the sake of our salvation. And second, Jesus is also denying himself
Basi ya pili, Yesu mwenyewe anajikana,
and accepting to carry the cross
anakubali kushika msalaba
for the sake of our salvation, that we may be born again.
kwa ajili ya wokovu wetu, ili tuweze kuokoka.
So there is denial, there is selfishness.
Lazima kuna kujikana,
So for you to find your true identity in this Christian, you must deny yourself.
ili wewe uweze kujitambua ukweli wako.
There are things you must lose.
Lazima le vitu lazima uachilie.
There are things you must deny yourself.
Kuna mambo lazima ujikane.
There is some comfort that you must deny yourself.
Lazima ule ukawaida wako uweze
You must deny Jesus and so
Lazima uweze kukana ya mambo ya dunia,
because the world carries a lot.
kwa sababu dunia inabeba mambo mengi.
So you must choose to deny
Kwa hivyo lazima uchague.
for you to find true identity in this Christian life.
Chague kujikana ili upate ukweli yako kamili kwa Yesu Kristo.
That's why I told you in the beginning that there is some misconceptions in this kingdom.
Ndio maana niliwaambia ya kwamba kuna mambo ambayo ni ya kukanganya katika ufalme huu.
Because of this,
Kwa sababu ya haya,
of denial,
kwa sababu ya kujikana.
people must conceive that as Christians we should not enjoy,
Basi watu huona Ukristo, watu hawatakani kukuwa na furaha,
or there's no fun.
ya kwamba hakuna furaha kujiburudisha.
But in truth, there is fun in this kingdom.
Lakini ukweli ni kwamba kunayo furaha katika ufalme huu.
There is everlasting fun, joy,
Kuna furaha ya kudumu
when you reign in his presence.
wakati unatawala katika uwepo wake.
Just visualize how it is.
Angalia uweze kutazamia vile ilivyo
What happens when you reign in his presence?
wakati umetawala katika uwepo wake.
How much joyous is it?
Je, inafurahisha vipi?
How much fulfilling it is
Je, inakutosheleza vipi
when we reign in his presence?
wakati unatawala katika uwepo wake?
So if we reign throughout 24 hours in a day
Basi tukiweza kutawala siku yote masaa 24
in the presence of God, how fun will it be?
katika uwepo wa Mungu, basi itakuwa ni furaha ya namna gani
Reigning in his presence.
kutawala katika uwepo wake.
In the same way,
Hivyo hivyo,
the other misconception of only accepting Christ or looking unto Christ on Sundays,
nyingine ni kwamba yale ya kumwangalia Yesu siku ya Jumapili peke yake,
that Christianity is only coming to church on Sunday.
ya kwamba Ukristo ni kukuja tu kanisani kila Jumapili.
That is what denies us the true identity of who we are.
Hiyo ndio inaweza kupoteza ukweli wetu kamili ni gani.
But our lifestyle as Christians
Lakini maisha yetu sisi kama Wakristo,
is our day-to-day business.
hayo ndio kazi yetu ya kila siku.
What we do each hour, every minute.
Kila kitu tunafanya kila masaa na kila wakati.
The things we talk about,
Yale mambo tunazungumza kuhusu, mambo ambayo tunafanya,
the things we do, how we live in our various places of dwelling,
vile tunavyoishi na mahali ambapo tunaishi, vile tunahusiana na watu wengine,
how we relate with others, and above all, how we relate to God himself.
na vile tunashirikiana na Mungu.
That determines our Christian life.
Hivyo inaongoza maisha yetu ya Ukristo inakaa vipi.
So that we don't wait on Sundays only.
Kwa hiyo hatutangoja Jumapili peke yake.
Our complete lifestyle
Maisha yetu kamili
is established according to how we live.
inajengwa kulingana na vile sisi tunaishi.
Hallelujah.
Amen.
So I've come to remind you,
Nimekuja kuwakumbusha,
how do you live on your day-to-day life?
je, unaishi vipi maisha yako ya kila siku?
Because that is the call of Jesus.
Kwa sababu huo ndio mwito wa Yesu,
That we must deny ourselves.
ya kwamba ni lazima tujikane,
We must accept to lose.
lazima tukubali kupoteza,
We must accept to lose the world
lazima tukubali kupoteza mambo ya dunia
if we desire to walk unto his ways,
kama tunatamani kutembea katika njia zake,
for his glory to reign and manifest upon us.
ili utukufu wake uweze kutawala maisha yetu.
And when we do that,
Na tunapofanya hivyo, kanisa lake
his church is built in our name.
inajengwa katika jina lake.
His church
Kanisa lake
is commanded or expanded
inaweza kupanuliwa
in our name.
katika jina letu.
Because he's telling Peter
Hivyo anamweleza Peter
that his life becomes the rock,
ya kwamba maisha yake yanakuwa mwamba
and no evil shall ever reign.
na hakuna giza yoyote itayetawala.
So why do we allow evil to reign in our life?
Kwa nini tunakubali uovu uweze kutawala?
Because we have not found our true identity.
Ni kwa sababu tumepoteza kupata ukweli wetu kamili.
Why do we knock and not be opened?
Kwa nini tunabisha na hakuna kufunguliwa?
Because he says he will give him the keys of the kingdom of heaven.
Sababu anasema atampatia funguo za mbinguni.
So what if God gives you the keys of heaven today?
Je, itakuwaje Mungu akakupatia funguo za mbinguni?
Our prayers,
Maombi yako, tamanio yako
our desires are in our hands or in our mouths and our lips.
iko kwenye mkono wako, iko kwenye mdomo wako.
Because whatever we declare,
Kwa sababu yote ambayo tunatangaza,
whatever we lose,
yote ambayo tunafungua,
is set even the same in heaven.
hivyo hivyo inafanyika mbinguni.
So everything is within our powers.
Kwa hivyo kila jambo kimewekwa kwenye uongozi wetu.
So we determine how to walk in this journey of salvation.
Inatuongoza vile tutavyotembea katika maisha ya Ukristo.
We determine by our lifestyle
Inaongoza vile maisha yetu tutakavyoishi,
how your tomorrow comes.
vile kesho yako itakuwa.
We determine it by your actions today.
Inaongoza na vile maisha yako unavyoishi wewe.
Luke 14:25.
Kitabu cha Luka mlango wa 14,
It says, Now great multitudes went with him, and he turned and said to them, If anyone comes to me and does not hate his father and mother, wife and children, brothers and sisters, yes, and his own life also, he cannot be my disciple. And whoever does not bear his cross and come after me cannot be my disciple. 14:25.
14:25, mstari wa Luka mlango wa 14 mstari wa 25 nasema, makutano mengi walipokuwa wakimfuatana naye, aligeuka akawaambia, kama mtu akija kwangu naye hamchukii baba yake na mama yake na mke wake na wanawe na ndugu zake waume wake, naam hata nafsi yake mwenyewe, hawezi kuwa mwanafunzi wangu. Mtu yeyote asiyechukua msalaba wake na kuja nyuma yangu hawezi kuwa mwanafunzi wangu.
For which of you intending to build a tower does not sit down first and count the cost, whether he has enough to finish it, lest after he has laid the foundation and is not able to finish, all who see it begin to mock him, saying, This man began to build and was not able to finish it.
Maana ni nani kati nyinyi kama akitaka kujenga mnara asiyeketi kwanza na kuhesabu gharama, kwamba anavyo vya kumalizia, asije akashindwa kumalizia baada ya kupiga msingi, watu wote waonao wakaanza kumdhihaki
Or what king going to make war against another king does not sit down first and consider whether he is able to with 10,000 to meet him who comes against him with 20,000? Or else, while the other is still a great ways off, he sends a delegation and asks conditions of peace. So likewise, whoever of you does not forsake all he has cannot be my disciple.
wakisema mtu huyu, mstari wa 30, wakasema mtu huyu alianza kujenga akawa hana nguvu za kumaliza. Mstari wa 31, au kuna mfalme gani akitaka kwenda kupigana na mfalme mwingine asiketi chini kwanza na kufanya shauri kwamba yeye pamoja na watu 10,000 ataweza kukutana na yule aliyekuja na na yake ya watu 20,000? Mstari wa 32. Na kama akiona hawezi kutuma ujumbe kutaka sharti za amani, mtu yule akali mbali. Basi kadhalika kila mmoja wenu asiyeacha vyote alivyo navyo hawezi kuwa mwanafunzi wangu.
34 says, salt is good, but if the salt has lost its flavor, how shall it be seasoned? It is neither fit for the land nor for the dunghill, but men throw it out. He who has ears to hear, let him hear.
Chumvi ni kitu chema, lakini chumvi ikiwa imeharibika itiwe nini ikolee? Haifai mchini wala njaa. Watu huitupa nje. Mwenye masikio ya kusikia asikie.
So this scripture tells us about counting the cost.
Andiko hili linatuzungumzia kuhusu kuhesabu gharama.
Just as Matthew is telling us about denial and selfishness,
Vile Mathayo ilikuwa inatuambia kuhusu kujikana,
Luke is telling us about, first of all, counting the cost.
Luka anatueleza kuhusu kwanza kuhesabu gharama.
Jesus is asking the multitudes
Yesu anauliza mkutano,
that if anyone wants to come to him,
kama kuna mtu yote ambaye anataka kumkujia
for him to become his disciple,
ili akuwe mwanafunzi wake,
he must deny his father, his mother, wife and children and brothers and sisters.
lazima awakane wazazi wake, baba na mama, mke wake na watoto na ndugu zake,
And above all, he must deny his own life
na mwishowe yeye mwenyewe ajikane
for him to qualify to be his disciple.
ili aweze kuhitimu kuweza kumfuata Yesu.
The second condition is that he must be able to carry the cross.
Ya pili ni kwamba lazima akuwe tayari kubeba msalaba.
He must bear the cross, just as Matthew was telling us.
Lazima abebe msalaba vile Mathayo anatueleza.
That he must be able to bear the cross, the burdens that comes with the cross,
Lazima abebe yale mambo yanakuja na msalaba
for him to be a disciple.
ili akuwe mwanafunzi,
For you cannot start the war of Christianity
kwa sababu huwezi kuanza vita za Ukristo
if you are not able to carry the cost.
kama unashindwa kubeba ile gharama.
You cannot start building a tower when you don't know its cost.
Huwezi kuanza kujenga mnara kama hujajua bei yake.
You cannot go to war without knowing the cost of that war.
Huwezi ingia kwa vita kama haujajitayarisha,
Because Christianity is equated to war.
kwa sababu Ukristo umelinganishwa na vita.
It's a journey of so many fights.
Iko ni safari ya vita nyingi.
It's a journey that requires building of towers.
Basi ni kwa sababu ni safari ambayo inahitaji kujenga minara.
You must be able to build the church.
Lazima uweze kujenga kanisa.
So you must bear the cost of building.
Kama utashindwa kuhesabu ile gharama ya kujenga, usiweze kuianza hii safari.
So don't start the journey of salvation. If you are not able to face the enemy,
Kama unashindwa kusimama mbele ya adui,
don't accept to be called the Son of God.
usikubali kuitwa mwana wa Mungu.
If you are not able to bear the cross of Jesus Christ,
Kama unashindwa kubeba msalaba wa Yesu,
then you better not align yourself to Christianity.
ni heri basi usijilinganishe na Ukristo, kwa sababu Ukristo ni safari ya ni kwa sababu ni safari ya machangamoto,
Because Christianity is a journey of many trials. It's a journey of many challenges. It's a journey of so many valleys and mountains.
iko na milima na mabonde.
Brothers fighting brothers.
Ndugu anapigana na ndugu, dada anapigana na dada yake,
Sisters fighting each other. Mothers fighting the husbands.
mke anapigana na bwana.
That's why we are told
Hivyo ndivyo tunaambiwa
that on the last day,
mwishowe wa siku
the wife will go, the man will remain.
mke ataenda na bwana atabaki.
They were in the same room,
Walikuwa katika chumba kimoja,
but one qualified and the other did not qualify.
mmoja aliweza kwenda mbinguni, lakini mwingine aliachwa,
Because of the lifestyle they chose on this world.
kwa sababu ile maisha aliyechagua kuishi.
So it's a journey of bearing the cross.
Kwa hivyo ni maisha ya kuweza kubeba msalaba.
It's a journey of bearing the war.
Ni maisha ama safari ya kuweza kuingia kwa vita.
You must carry your army.
Lazima ubebe silaha, lazima ubebe silaha,
You must carry your weapons. The weapons of
Silaha ya kufunga,
The weapons of praising and worshiping
silaha ya kuweza kumwimbia, kumsifu na kuabudu, ili uweze kushinda katika ufalme huu.
for you to overcome into this kingdom. The weapons of servanthood,
Silaha za kusimama kama mtumishi,
because that is our call.
kwa sababu hiyo ndio mwito wetu.
We must deny ourselves.
Lazima tujikane,
We must bear the cross.
lazima tuweze kubeba msalaba, tuweze kuibeba aibu ya msalaba.
Bear the shame of the cross. Jesus is going through
Yesu anapitia
just for the sake of our salvation.
kwa ajili ya wokovu wa maisha yetu.
So you should bear the cross
Hivyo hivyo wewe lazima uweze kuchukua msalaba,
for the sake of establishing the church of God.
kuweza kujenga kanisa la Mungu.
Some of us don't want to bear the church
Wengine wetu hatutaki kuweza kujenga kanisa
just because we don't know the church is built in our name.
kwa sababu tunashindwa kujua kwamba kanisa linajengwa kwa jina letu.
The church is established
Kanisa linajengwa
by our lifestyle,
kulingana na vile tunaishi,
our walk,
njia zetu,
how we embrace one another
vile tunavyo shirikiana na wengine
for the glory and expansion of the kingdom of God.
kwa ajili ya utukufu na kuongezeka kwa ufalme wa Mungu.
Hallelujah.
Amen.
So I want us to be reminded of some of the key factors, key determinants of our walk.
Ningeweza tuweze kutambua ni mambo gani yatakayoongoza mwenendo wetu,
The key things that determine our walk in this journey of Christianity.
mambo muhimu ambayo yanaongoza vile sisi tunatembea kama Wakristo,
Because Jesus is calling us
kwa sababu Yesu anatuita
that we must embrace,
kwamba tuweze kukumbatia,
deny,
kuweza kujikana, kuweza kubeba msalaba
and bear the cross for our walk to be aligned with.
ili maisha yetu yaambatane na maisha yake.
So the first thing as Christians is to, how do we walk in our love and in compassion?
Jambo la kwanza ni jinsi gani tutatembea kwa upendo,
Because love determines your journey,
kwa sababu upendo ndio unayoongoza vile unaishi.
your walk with God and with the men that He has put into our life.
Mwenendo wako na wanadamu na Mungu unaongozwa na upendo.
How do you love one another?
Je, tunapendana kivipi?
How do you love God?
Je, unampenda Mungu vipi?
Because your love will determine your denial, your selfishness.
Kwa sababu upendo wako kwa Mungu ndio utakayeongoza vile wewe utakajikana.
Because if you don't love,
Kwa sababu kama haupendi
you will run away.
utaweza kukimbia,
You will not bear the cross.
hautaubeba msalaba,
You will not bear the burdens, the trials.
hautasimama kushikilia ile changamoto,
You will cast away
unatoka
and forsake Christ
na unaacha Yesu
because of the love.
kwa sababu ya upendo.
We are told because of his love,
Tunaambiwa kwa sababu ya upendo wake
he's giving his own son.
anamtoa mtoto wake wa pekee,
And the son is also facing the cross.
na basi mtoto wake anaweza kuangalia msalaba.
Because you find out that it comes to a point that he's crying to the Father
Maana tunamuona, maana inafikia wakati Yesu anamlilia Baba
that if not of your will,
kama ya kwamba sio mapenzi yako,
this cup is too heavy for me.
hii kikombe ni kizito kwangu.
He's crying.
Anamlilia Mungu
The cup or the burden of facing the cross is so harsh.
kwa sababu kile kikombe cha kutazama na kuchukua msalaba kiko kigumu.
Just as ourselves find ourselves in our lives,
Hivyo hivyo sisi wenyewe tunajipata kwa mambo kama hayo.
there are some things we find so hard.
Kuna mambo tunayaona yakiwa magumu sana.
There are friends, there are associations
Kunao wenzetu, marafiki,
that we find so hard giving up.
tunaona ngumu sana kuweza kuwaachilia.
There are things that we are so much enjoying
Kuna vitu ambavyo tunapenda furaha yake sana,
that when we look at it And compare to the love of God
Ya kwamba tungeweza kuzikompea, kuzilinganisha na upendo wa Yesu,
and say we better focus unto them
tunaanza kuangalia, wacha tuiangalie,
and forsake God.
na tunamwacha Mungu.
But Jesus is saying, for the sake of your will,
Lakini Yesu anasema kwa ajili ya mapenzi yako Mungu, kwa ajili ya upendo wako katika dunia,
for the sake of the love of the world, he's facing the cross.
anautazamia msalaba.
So for the sake of the love that we have for God,
Kwa ajili ya upendo wetu tulio nao kwa Mungu,
and for the sake of the love that we have for the establishment of God's church,
na kwa ajili ya upendo tulio nao katika kusimamisha kanisa,
we can be able to face trials and challenges.
tunaweza kusimama na kukutana na changamoto za dunia, kwa sababu upendo unatupatia nguvu.
For love is key as Christians. How kind you are to brothers and sisters.
Je, ukarimu wako uko vipi kwa ndugu yako na dada yako?
How emphatical you are
Je, uko na huruma ya namna gani
to face the trials.
kuweza kusimama kupigana na vita?
So kindness and empathy is key.
Basi kukuwa na roho ya ukarimu na huruma ni muhimu.
If you look at the suffering of your brother,
Ukiona ndugu yako anateseka
for his sake,
kwa ajili yake,
you accept to go through trials
unakubali kwamba Mungu anakupatia
and walk through this journey of salvation
na kuweza kutembea katika hii njia ya wokovu
for his glory to reign.
kwa ajili ya utukufu wake utawala.
1 John 4, verse 7.
Barua ya Yohana ya kwanza,
Chapter 4, verses 7.
barua ya kwanza ya Yohana mlango ule wa 4 mstari wa 7. Biblia inasema, wapenzi, na mpendane kwa kuwa pendo latoka kwa Mungu, na kila apendaye amezaliwa na Mungu, naye anamjua Mungu.
Beloved, let us love one another, for love is of God, and everyone who loves is born of God and knows God. So if you know God, you must love.
Basi kama unamjua Mungu lazima upende.
If you are born of God,
Kama umezaliwa kwa Mungu,
if you know the true identity of God,
kama unajua ukweli halisia wa Mungu ni nani, basi lazima upende mwenzako.
you must love one another. So there is no space for hatred in our lives.
Kwa hivyo hakuna nafasi ya kuchukia mtu,
Hatred in the churches.
kukuwa na chuki katika kanisa,
For that is what destroys the church.
kwa sababu hiyo ndio inayovunja kanisa.
So love is key
Kwa hivyo upendo ni ya muhimu,
because we are children of God.
kwa sababu sisi tu wana wa Mungu.
And when we know God,
Kwa kuwa tunamjua Mungu, lazima tupende.
we must love. Hallelujah.
Amen.
Verse 14, the same book of John, verse 3, verses 14.
Mlango wa 3 mstari wa 13.
Chapter 3, verses 14 says, we know that we have passed 14.
Ndugu zangu, msistaajabu ulimwengu ukiwachukia. Verse 14, sisi tunajua ya kuwa tumepita, sisi tunajua ya kuwa tumepita toka mautini kuingia uzimani, kwa maana twawapenda ndugu. Yeye asiyependa akaa katika mauti.
We know that we have passed from death to life because we love the brethren. He who does not love his brothers abides in death. So as direct as it is,
Vivyo hivyo vile imeandikwa,
we pass through death because of love.
tunaweza kupita mauti kupitia kwa upendo.
And when we love our brothers,
Tunapopenda ndugu zetu,
we don't lose them.
hatuwezi poteza.
So there's no death in our lives
Basi hakuna kifo katika maisha yetu
if we reign in love.
tunapotawala kwa upendo.
So we are killing one another because of lack of love.
Tunauana sisi kwa sisi kwa sababu ya kutokuwa na upendo.
We are drawing others away
Tunavutia wengine kando
just because of lack of love.
kwa kutokuwa na upendo.
But God has called us for love,
Lakini Mungu ametuitia upendo
that we may overcome death.
tuweze kuushinda mauti.
Verse 2, chapter 2, verses 9 says,
Mlango ule wa pili,
"He who says he is the light and hates his brother is in darkness until now. He who loves his brother abides in the light, and there is no cause for stumbling in him."
yeye asemaye kwamba yumo nuruni naye anamchukia ndugu yake yumo gizani hata sasa. Yeye ampendaye ndugu yake akaa katika nuru, wala ndani yake hamna kikwazo.
So love empowers to walk in light.
Basi upendo unaweza kutuwezesha kutembea kwa katika mwangaza.
Because where there is no love, there is darkness.
Maana mahali ambapo hakuna upendo kuna giza,
And there is no stumbling where there is love.
na hakuna kujikwaa kama kuna upendo.
So there's no losing others when we reign in love.
Hakuna kupoteza wengine wakati unatembea kwa upendo.
As a church, we cannot lose our brothers, our sisters,
Kama kanisa tuwezi poteza dada zetu na ndugu zetu
when we reign in love.
wakati tunaishi kwa upendo.
So love is key, and compassion to one another
Basi tukue na huruma kwa wenzetu
for the glory of God to reign in our life.
ili utukufu wa Mungu uweze kutawala maisha yetu.
The second key thing is having joy, peace, and forgiveness.
Ya pili ni kukuwa na furaha na amani na kusameana.
Because when we embrace joy
Wakati tunachukua furaha
and we are willing to forgive one another,
na kuweza kukuwa tayari kusamehe,
we reign in reconciliation and peace
tunatawala katika upatanisho na amani.
with full trust in the body of Christ.
Kukuwa na imani thabiti katika ufalme wa Mungu
Because we trust the promises of God.
ni kwa sababu tunatumainia zile ahadi za Mungu.
So we are joyous when we walk in this journey.
Kwa sababu tuko na furaha tunapotembea kwa imani
And we have peace in our minds.
na tuko na amani katika akili zetu,
And at the end, embrace one another in reconciliation and peace
na mwishowe tunaweza kupokea upatanisho na amani
when we forgive one another
tunapowasamea wenzetu
for the sake of building the church of
kwa ajili ya kujenga kanisa la Mungu.
Hallelujah.
Amen.
The other thing is having faith and trust in God.
Jambo lingine la tatu ni kukuwa na imani kwa Mungu.
Because Jesus is telling us that He is the light.
Kwa sababu Yesu anatuambia yeye ni mwangaza,
That when we want to come unto Him,
ya kwamba unapomwita
He shall lead us unto the Father.
ataweza kutuongoza mahali Baba yupo
For the sake of the fulfillment of our salvation.
ili kuweza kukamilisha wokovu wetu.
So faith in Christ
Kwa hivyo imani kwa Kristo
and trust in Him
na kuweza kumtumainia
reveals His true identity in our life.
inatokeza ukweli wake kamili katika maisha yetu.
And with that, we are able to have deep trust in Him
Basi unaweza kukuwa na imani thabiti kwake
as He guides us unto His promises
anavyotuongoza katika ahadi zake
and sustains us in our challenges.
na kuweza kutusimamisha tunapopitia changamoto,
Because faith will establish us.
kwa sababu imani itaweza kutusimamisha.
The hope that we have will see us through in our challenges, in our trials.
Tumaini tulilo nalo litatuongoza tunapopitia majaribu,
As we walk towards our destiny, as we walk towards our promised land,
tunapotembea pale kwa ile hitimisho yetu, kwa zile ahadi za Mungu,
for His glory to reign in our life.
kwa utukufu wake uweze kutawala maisha yetu.
The other key aspect of life is humility.
Yengine ni kuweza kukua na kunyenyekea,
Because every one of us has limitations.
kwa sababu kila mmoja wetu ako na kiwango.
We need to value one another.
Lazima tujue kuweza kuwathamini wenzetu.
We need to develop an attitude of embracing one another,
Lazima tujifundishe kukuwa na dhamira ya kushikilia ndugu zetu,
that we may be servants
tuweze kukuwa watumishi
to one another
sisi kwa sisi
through humility.
kwa kunyenyekea.
Some of us, pride has taken us away from The will of God.
Wengine wetu kiburi kimetawala maisha yetu.
We are not able to submit
Tunashindwa kuweza kushuka chini
because we don't recognize the limitation of others.
kwa sababu tunashindwa kuelewa viwango vya wengine.
Everyone has a limitation.
Kila mtu ako na kiwango chake.
Everyone has his faults.
Kila mtu ako na weaknesses zake.
Everyone has his own strengths.
Kila mtu ako na nguvu yake.
So when we embrace one another in humility,
Tunaweza kushikilia kila mmoja wetu kwa humility, naweza kujenga ufalme wa Mungu
we are able to build the kingdom of God for his glory to reign.
kwa utukufu wake uweze kuutawala.
The same humility is attached to generosity,
Kunyenyekea inapatanishwa na kuweza kujitolea,
because generosity is what leads us to selfishly serve God.
kwa sababu kwa kujitolea ndio inatufundisha kuweza kumtumikia Mungu ama kujitoa kwa Mungu.
God is telling us that we must deny ourselves.
Mungu anatueleza ya kwamba lazima tujikane.
We should become selfishless.
Lazima tukue watu ambao wamejitoa.
So when we give our time, our resources,
Tunapotoa muda wetu, mali zetu,
our ability, our capacity, our talents,
nguvu zetu, talanta zetu,
we become generous to God.
tunakuwa watu ambao wamejitolea kwa Mungu
And we give ourselves fully to establishing his kingdom.
na tunajitoa kamili katika kujengwa kwa watumishi wake.
And lastly is obedience to the word of God.
Na mwishowe ni kutii neno la Mungu.
What does the word tell us?
Je, neno la Mungu linatuambiaje?
What does Jesus tell us?
Yesu anatuelezaje?
How do we walk in this journey?
Je, tunatembeaje katika hii njia?
As we lead Christ to his ways,
Tunapomkubali Yesu katika njia zetu,
to the fulfillment of his promises upon our life.
kuweza kukamilisha mipango yake katika maisha yetu.
Matthew 14:14,
Mathayo mlango wa 14 mstari ule wa 14.
it says, And when Jesus went out, he saw a great multitude, and he was moved with compassion for them and healed their sick. When it was evening, his disciples came to him, saying, This is a deserted place, and the hour is already late. Send the multitudes away, and they may go into the villages and buy themselves food. But Jesus said to them, They do not need to go away. You give them something to eat.
Yesu akatoka akaona mkutano mkuu, akawahurumia, akawaponya wagonjwa wao. Hata kulipokuwa jioni, wanafunzi wake walimwendea wakasema, mahali hapa ni nyika tupu, na sasa imekwisha pita, na saa imekwisha pita. Uwaage makutano waende zao vijijini wakajinunulie vyakula. Yesu akawaambia, hawana haja ya kwenda zao, wapeni vyakula.
So Jesus, having love and compassion,
Yesu akiwa na upendo na huruma,
the disciples want to draw the multitudes away from him
wanafunzi wake wanataka kufukuza wale watu walikuwa wameketi wanasikiza kwake, kwa sababu masaa yalikuwa yamepita.
because it is too late. They are seeing their situations, their circumstances.
Wanaangalia yale mambo yalikuwa yanawazingira.
They are seeing darkness, they are seeing lack of food.
Kulikuwa na giza inaingia, kulikuwa chakula hakuna.
So they are looking at the situations
Wanaangalia yale mambo yanawazingira,
and they want to send away the multitudes.
wanataka kuwatuma mbali wale.
The same way we look at ourselves, we focus onto the situations, the trials that we are facing,
Vile vile tunaangalia maisha yetu sisi, tunaangalia yale mambo yanatutesa, yanatusumbua,
the things that are surrounding us, the circumstances that we are facing.
yale ambayo yanatuzunguka,
And we want to give away the salvation of God.
na unataka kupatiana nguvu ya Mungu ama wokovu wa Mungu.
We want to send the children of God away.
Unataka kutuma watoto wa Mungu mbali,
We want to chase away the brethren.
Unataka kufukuza mandugu kwa sababu ya kutokuwa na kitu, kwa ajili ya mateso ambayo unapitia.
because of lack, because of the trials that you are facing. But Jesus is telling us today, let no one go away.
Yesu anatuambia leo kwamba msiwafukuze,
Let everyone remain and be given food.
kila mtu abaki na aweze kupatiwa chakula.
So the church has food for everyone.
Kwa hivyo kanisa liko na kila kitu.
ACC has the food for every individual, every soul.
Kanisa la ACC liko na kila kitu, kila mtu kwa kila mtu apate.
Everybody has a space, has food.
Kila mtu ako na chakula kwenye kanisa.
Everyone has space.
Kila mtu ako na nafasi.
Every soul has his capacity.
Kila nafsi iko na nafasi.
Everyone has his own food.
Kila mtu ako na chakula chake.
Everyone has his own water to quench their thirst.
Kila mtu ako na maji ya kuweza kunywa.
So this church can accommodate everybody.
Kwa hivyo hili kanisa linaweza shikilia kila mmoja.
The church of God can embrace every soul, every spirit.
Kanisa la Kristo linaweza kushikilia kila nafsi,
So God has called everyone.
kwa sababu Mungu ameita kila mmoja.
So I want us to reflect, who have we drawn away from the will, from the purposes of God in our life?
Nataka tuweze kutazama ni kina nani ambao tumeweza kuwatoa kwa mapenzi ya Mungu.
Who are these people that touched our lives? Who are these people that came over to our life
Je, ni watu gani ambao wamekuja wakaweza kugusa maisha yetu
and failed to be attracted to the kingdom of God?
na wakashindwa kuona ufalme wa Mungu katika maisha yetu?
Who are these that have been drawn away from the kingdom of God?
Je, ni kina nani ambao wameshindwa kukaa kwenye ufalme wa Mungu
Because of our talk, because of our actions,
kwa sababu ya maneno yetu tumezungumza na matendo yetu?
some have run away.
Wengine wamekimbia.
I want us to reflect as we think about embracing everyone for the sake of building the kingdom of God.
Nataka tuweze kutazamia na kuangalia ni jinsi gani tunaweza kushikilia kila mmoja kwa ajili ya kujenga ufalme wa Mungu.
Because the kingdom of God is for everybody.
Kwa sababu ufalme wa Mungu ni wa kila mmoja.
For every multitude.
Ni kwa kila mmoja.
It's for everyone.
Kwa kila mmoja.
When we embrace the principles of his kingdom.
Tunaposhikilia nguzo za ufalme huu.
So I want us to stand up as we reflect on this,
Natamani tuweze kusimama tunapotafakari haya.
that where have we gone wrong as children of God?
Ni wapi ambapo tumepotea kama watoto wa Yesu?
How have we failed to build and establish the kingdom of God?
Ni vipi tumeshindwa kujenga ufalme wa Mungu?
How have we stumbled out of the will of God?
Je, ni njia gani ambapo tumeshindwa na tukatoka nje ya ufalme wa Mungu?
Because God is calling us for everyone.
Mungu anatuita, anawaita kila mmoja,
Brother, every sister,
ndugu na dada,
every child of God
kila mtoto wa Mungu
has been called for his purposes,
ameitwa kwa ajili ya mapenzi yake,
for the sake of building and establishing his kingdom.
kwa ajili ya kujenga ufalme wake.
Hallelujah.
Amen.
I want us to read the book of 2 Corinthians chapter 11, verses 23.
Nataka tusome kitabu cha Wakorintho wa pili mlango ule wa 11 mstari wa 23.
This is declaration of Paul.
Haya ni tangazo ya Paulo.
22 says, are they Hebrews? So I am. Are they Israelites? So I am. Are they of seed of Abraham? So I am. And are they ministers of Christ? I speak As a fool, I am more. In labors more abundant, in stripes above measure, in prisons more frequently, in deaths often. From the Jews 5 times I received 40 stripes minus 1. 3 times I was beaten with rods. Once I was stoned. 3 times I was shipwrecked. A night and a day I have been in the deep, in the journeys often, in perils of waters, in perils of robbers, in perils of my own countrymen, in perils of the Gentiles, in perils in the city, in perils in the wilderness, in perils in the sea, in perils among false brethren, in weariness and toil, in sleeplessness, often in hunger and thirst, in fasting, often in cold and nakedness. Besides the other things, what comes upon me daily, my deep concern for all the churches. Who is weak, and I am not weak? Who is made to stumble, and I do not burn with indignation? If I must boast, I will boast in the things which concern my infirmity. The God and Father of our Lord Jesus Christ, who is blessed forever, knows that I am not lying. In Damascus, the governor under the Aretas, the king, was guarding the city of Damascus with garrison, desiring to arrest me. But I was let down in the basket through a window in the wall and escaped from his hands.
Mstari ule wa 22, Wakorintho wa pili mlango wa 11 mstari wa 22, nitasoma. Wao ni Waibrania nami pia, wao ni Waisraeli nami pia, wao ni uzao wa Ibrahimu nami pia, wao ni wahudumu wa Kristo na nena kuwazimu. Mimi ni zaidi, katika taabu kuzidi sana, katika vifungo kuzidi sana, katika mapigo kupita kiasi, katika mauti mara nyingi. Kwa Wayahudi mara 5 nilipata mapigo 40 kasoro moja. Mara 3 nalipigwa katika bakora, mara 1 nalipigwa na mawe, mara 3 nalivunjikiwa jahazi, kuachwa kuchwa, nimepata kukaa kilindini. Katika kusafiri mara nyingi, katika hatari za mito, hatari za wanyang'anyi, hatari ya taifa langu, hatari ya mataifa mengine, hatari ya mjini, hatari ya jangwani, hatari za baharini, hatari kwa ndugu za uongo, hatari, taabu na masumbufu, katika kukesha mara nyingi, katika njaa na kiu, katika kufunga mara nyingi, katika baridi na kuwa uchi. Baghairi ya mambo ya nje yako yananijiayo kila siku, ndiyo maangalizi ya makanisa yote. Nami aliye dhaifu nisiwe dhaifu nami, nami aliye kwanza nami nisichukiwe. Ikinibidi kujisifu, nitajisifia mambo ya udhaifu kwangu. Mungu Baba na Bwana Yesu aliye mtukufu hata milele anajua kuwa sisemi uongo. Huko Dameski, liwali wa ufalme Areta alikuwa akiulinda mji wa Wadameski ili kunikamata, nami nikateremshwa ndani ya kikapu katika dirisha na ukutani, nikaondoka katika mikono yake.
So this is the suffering of Paul.
Haya ni mateso ya Paulo.
He is narrating all that he went through,
Anatoa yale yote ambayo ameweza kupitia,
how he suffered, how he went hungry,
vile alivyoteseka, akaenda bila chakula, akaenda uchi,
how he went nakedness, How he went in deep waters,
Vile alivyotembea kwenye maji mengi,
in valleys, in mountains,
katika bonde na milima, katika kufungwa.
in prison. So he suffered for the sake of Christ,
Aliteseka kwa sababu ya Kristo,
for the sake of salvation.
kwa ajili ya wokovu.
So you are not the only one who goes through suffering
Kwa hivyo sio wewe peke yake ambapo unateseka
for you to run away.
ili wewe uweze kukimbia.
All the mighty men and women of God,
Wale wote wakuu wa imani wa Mungu,
the Davids, the Abrahams,
kutoka kwa Daudi hadi kwa Abrahamu, kutoka kwa Yakobo na kwa Isaka,
the Jacob, the Isaacs, all the apostles, the prophets,
wote ambao watumishi maapostoli na
the disciples, the apostles of God,
wanafunzi wa Yesu,
Jesus himself
Yesu Kristo mwenyewe
went through suffering.
alipitia mateso.
So when you suffer for the sake of Christ, for the sake of building,
Basi unapoteseka kwa ajili ya ufalme,
you are not the first one.
wewe si wa kwanza.
So embrace and hold on to the salvation of God.
Ngoja katika wokovu wa Bwana.
Hold on to the finish line, to the end,
Ngoja hadi kumaliza.
to the determination of the destiny that God has put before you.
Katika uamrisho wa hatima yako Mungu amekuwekea.
Because in verses chapter 12,
Kwa sababu mlango wa 12
verse 9 says,
mstari wa 9 unasema,
and he said, my grace is sufficient for you, for my strength is made perfect in weakness.
naye akaniambia, neema yangu ya kutosha, maana uweza wangu hutimilika katika udhaifu. Basi nitajisifia udhaifu wangu kwa furaha nyingi, ili uweza wa Kristo ukae juu yangu.
Therefore I take pleasure in infirmities, in reproaches, in needs, in persecution, in distress, for Christ's sake. For when I am weak, then I am strong.
Kwa hiyo napendezwa na udhaifu na ufidhuli na msiba na adha na shida kwa ajili ya Kristo, maana niwapo dhaifu ndipo nina nguvu.
For he's declaring that his grace is made sufficient in our suffering.
Anatangaza kwamba neema yake imefanyika kukua kamili katika maisha yake.
So in all that you are going through, in all the sufferings, in all the situations
Kwa yote ambayo unapitia, mateso yote unapitia,
His grace is sufficient for us.
basi neema yake iko kamili katika maisha yako.
That in our suffering, in our weakness,
Katika kuteseka kwetu,
He is made strong. He makes us strong.
yeye anatufanya kukua nguvu.
So I've come to assure you this morning
Nimekuja kuwatangazia asubuhi ya leo,
that we must walk to the finish line.
lazima tutembee hadi laini ya mwisho ya kumaliza.
We must align ourselves to a Christian lifestyle that conforms to the identity of Jesus Christ.
Lazima tujiweke tukae wa Kristo na maisha yetu yageuke kukaa ama kulingana na vile Ukristo unakaa.
Our lives must align to God himself
Maisha yetu lazima yalingane na Mungu mwenyewe
for we to enjoy and see the destiny and the promises that he has put upon our life.
ili uweze kufurahia yale promises na ahadi ambazo amekuwekea maishani mwako.
Hallelujah.
Amen.
Father, we thank you. We thank you. We thank you, Lord. Thank you for your word. Thank you for your will, for your purpose. As your children, Lord, many times we have looked at our situations, our circumstances. We have looked at our sufferings. We have looked at the things that are eating us, at the world that is surrounding us, Lord, and given up. Lacked strength, lacked the zeal, the purpose, the hope to move forward, Lord. But this moment, this day, You have come to assure us, Lord, that when we find true identity in you, Jesus, when we find true identity in you, God, you shall lead us to the promise, you shall lead us to the destiny that upon our lives, upon our names, upon our salvation, upon our walk with you, your kingdom shall be established, your church shall be built unto. Help us and bless us, Lord. Establish us, build us, teach us. That as a church you shall establish your name, you shall establish your kingdom. You shall build many churches for the glory of your holy name, Lord. Thank you for every man, every woman, every child that, oh Lord, is under your voice, is under this command, is under this burden, Lord, of being used for the establishment, O Lord, of your call, of being the establishment, O Lord, of your kingdom, establishment, O Lord, of your church. That above all, we shall not focus unto the situations, unto the circumstances. Many times the world has come to confuse, to consume our lives, but you keep holding us, you keep embracing us. We call upon your grace. Let it be so sufficient upon our lives. Strengthen us in our weakness, in our confusion. Teach us your way, your will, your purpose, Lord, that we may hold on to your will and your purpose. We worship you, we adore you. For it is in Jesus' name we do pray and believe. Amen.